Yes, mara baada ya Simba na Yanga kutinga hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii 2023, Jemedari Saidi Mtipa amesema hakuna kitu TFF ya Karia ilikuwa inataka wakati wa mechi hizi kama mechi ya Simba na Yanga kuchezwa Tanga kwenye haya mashindano au yoyote. Kwenye ligi ingekuwa ngumu kwa kuwa hakuna jinsi hili lingetokea. Pamoja na mwamuzi kuwa na maamuzi ya hovyo mengi kwa pande zote na kila timu kuathirika, lakini Singida wameathirika zaidi. Kwa maoni yangu, bado tunatumia waamuzi wa kike kwenye mechi za wanaume ambao hawajafuzu majaribio ya kuchezesha mechi za kiume. Matokeo ndiyo lawama kibao. Hata mwamuzi bora wa msimu uliopita alikuwa mwanamke kwenye ligi ya wanaume, huku hakuwa na vigezo vya kuchezesha wanaume na ligi ya wanawake hawakuwa mwamuzi bora ingawa alichezesha. Mashabiki wa Simba nadhani wameridhika Moses Phiri kucheza, lakini itakuwa wamejua kwa nini anakaa benchi mbele ya Kibu Denis. Hana ubora uliozoeleka, tuheshimu makocha. Kiwanja cha Mkwakwani pamoja na matengenezo bado sio rafiki sana kwenye kucheza mpira kama tutakuwa wa kweli. Hata ubora wa taa ni kawaida sana, ila kama kawaida yetu tunasema pembeni. Mechi ya fainali sidhani kama itakuwa bora Mkwakwani kwa ubora mdogo wa kiwanja pamoja na sababu zingine jumuishi. Nasikia kumbe hata vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji ni matenti. Haya poa, kupanga ni kuchagua. NB mwekezaji amejiuzuru au amefuta kauli? Bin Kazumari Mtipa, Jemedari Saidi. Ni maoni ya Jemedari Saidi na uchambuzi wake mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kuwa ndio mchezo wa fainali utakaofanyika Tanga siku ya Jumapili ya tarehe 13 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Jemedari akikazia na kusema kuwa hakuna kitu TFF ya Karia ilikuwa inataka kama kupeleka mchezo wa Simba na Yanga katika mkoa wa Tanga. Pamoja na hilo bado amesisitiza na akasema hakuna mwanamke ambaye anaweza kuchezesha ligi ya wanaume akiwa bado hajafuzu uwezo wa kuchezesha ligi ya kiume. Ikiwa pia amesema maamuzi mabovu ya refari yamewaathiri zaidi Singida Big Stars, na kila mtu aliyetazama mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars anaweza akathibitisha hili kwamba ni kweli mwamuzi wa mchezo wa leo amewaumiza zaidi Singida Fountain Gate. Ikiwa mchezo wa leo pia amesema mashabiki wa Simba watakuwa wameridhika na kiwango cha Moses Phiri na hawatakuwa tena hawezi kumpangia kocha kutokana na ubora alionao kwa sasa Moses Phiri mbele ya Kibu Denis. Mwisho anasema kiwanja cha Mkwakwani hakitakuwa bora kwenye mechi ya Simba na Yanga itakayochezwa fainali ya Ngao ya Jamii 2023. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless? Unaunga mkono ama haumuungi mkono?